Mtazamaji, karibu kwenye spoti ambapo wafanyikazi wa shirika la Standard kaunti ya Mombasa siku ya Jumamosi walimenyana kwenye mashindano ya kufunga mwaka jijini humo. Timu ya Lootenants ilishinda kwa pointi 88 huku Sharks ikizoa alama 83. John Juma na mengi zaidi kutoka Mombasa.
Timu ya Sharks ilijumuisha vitengo vya ukusanyaji, uchapishaji na upeperushaji habari, huku timu ya Lootenants ikijumuisha vitengo vya mauzo na biashara. Japo Sharks ilijishindia pointi nyingi kwenye baadhi ya michezo, hasa kusafiria magogo, mchezo wa pweza ambao ni kubeba maji kwenye gilasi inayoning'inizwa kwa kamba 8 pasi ya kuangusha na kuyatundika juu ya nyingine, kutembea mkishikisha mipira ubavuni, miongoni mwa mingine. Walionyeshwa kivumbi na Lootenants kwenye voliboli walipowacharaza seti 2-0. Kandanda, Lootenants ikaadhibu Sharks mabao 3-2. Hii ni licha ya kupigiwa upatu kushinda kufuatia wachezaji wao wenye chenga za maudhi Moses Baya, Ferdinand Omondi na goalkeeper machachari Joseph Masha. Lootenants walijuta kwa kuingia kwenye mashindano ya kuogelea na Sharks, yaani papa, maana Ernest Ndunda aliongoza kikosi chake kwenye uogeleaji freestyle kupokezana mita 25 mara 4 na Sharks wakajipa ushindi. Yote yalipokamilika, Lootenants walioongozwa na manahodha Peter Penda na Odin Wakanyi wakawa na pointi 88, huku kikombe na zawadi ya hela zikaendea Lootenants. Mwisho wa kila jambo ikawa ni kutimiza misemo, mwili haujengwi kwa matofali au mbao, bali alaye na kushiba ndo binadamu. John Juma, KTN, Mombasa.